Eh? Mnamkumbuka? Mnamkumbuka? Si mnamkumbuka kule nini alikuja amebebwa? Akiwa crusade. Akiwa amebebwa. Alafu Jumapili yake akaja na mkongojo. Wow. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbaze.
Niko salama kabisa.
Unalala vizuri?
Nalala vizuri kabisa.
Haumwi tena?
Ah, siumwi.
Mnamkumbuka crusade? Aliletwa Jumamosi amebebwa. Hawezi kutembea. Mke wako amekuja leo?
Ndio amekuja.
Yuko wapi mama? Mama yuko wapi? Ananyonyesha mtoto. Okay, sawa. Mama akawa anapata shida. Unaumwa usiku mzima.
Kabisa. Kabisa, kulala shida.
Kulala shida.
Ukigeuka huku huku unasikia kuna washa. Unageuka kwingine unabidi unalala hivi.
Lakini Jumamosi usiku baada ya crusade Jumamosi.
Baada ya crusade nilishukuru sana Mungu.
Nenda ukalala.
Nililala vizuri kama mtoto vile analala.
Ulala kama mtoto.
Kabisa.
Alafu kesho yake ukaja crusade.
Next day ile ya Sunday nilitembea mwenyewe, sijapanda pikipiki.
Jumapili. Ukaja na mgongo wako.
Kaja na mkongojo tu kuongeza ile speed, lakini nilikuwa niko sawa.
Na leo umekuja mgongojo.
Mkongojo uko pale wa kuongeza speed, lakini mimi mwenyewe naweza tembea kabisa.
Unatembea tu hivyo. Kwa hivyo hakuna magonjwa tena.
Hakuna magonjwa. Kwa hiyo ukiamini ni ujiachilie, lakini ukiwa unajifunga funga hakuna kitu kinatendeka.
Wahubirie, wahubirie. Piga injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiambiwa jiachilie, jiachilie. Lakini ukijifunga funga hakuna roho ya Mungu atakutembelea na hakuna uponyaji. Lakini ukijiachilia kila kitu kinatendeka. Mimi niko sawa sasa hivi. Yaani nijiachilie.
Uko sawa kabisa.
Mimi niko sawa.
Mpaka ukasema sasa mimi ni mshirika basi.
Mimi ni mshirika wa hapo.
Semeni amina jamani. Si mlimuona vile alikuwa amebebwa siku ya kwanza Jumamosi. Na Yesu akamponya. Aliketia spika baada ya kumwombea, naona ananua miguu anainua, inainuka hapa juu hivi, alafu anairudisha. After that tukamwacha aende nyumbani. Kesho yake akaja bila kubebwa. Sasa yuko kanisani. Juzi alikuja kanisani, hata nilikuwa simjui, alikuwa ameketi kule juu. Ndio baadaye wanaona namuona, huyu si nilimwombea mahali. Leo sasa amekuja. Angalia jirani yako, mwambie ni nini kiko mbali na wewe. Na shida hii ilianza na hichi kidole. Hichi kidole ndio kilianza kuuma. Hiyo tu ikawa inaenda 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 mpaka ikamwisho ikaja mwili mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka sema nini? Tumtumikie Mungu. Kama tusingelienda kule. Na ndio maana nikasikia twendeni wapi? Kiwandani. Na nikaingiwa na majaribu kuiahirisha kwa sababu ilikuwa watu hawakutoa ile nini. Nikasikia watu hawajasimamia crusade. Acha niahirishe. Lakini mke wangu alinitia moyo akaniambia, na sasa utaambia watu Mungu amekwambia uahirishe, maana si uliwaambia Mungu amekwambia mwende kiwandani. Sasa utawarudia umwambie Mungu amesema uahirishe. Nikasema wacha tuende kwa imani. Ni vizuri kukaa na mtu wa kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu nikasaidika, ikatendeka. Hata hii mikoko niahirishe hii ya kesho, kwa sababu watu wameweka pledges na hawajatoa. Ngo nasema pia naahirisha. Sasa sijaamua, nikimaliza hii ibada ndo nitajua tuende ama tuende. So angalia jirani yako vizuri. Mwambie pastor hajaamua, simtolee. Nitawatangazia crusade iko ama haipo.
Amen.
Ingia kanisani utumikie nani?
Mungu.
Kwa utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Vile vile ulisema utatumikia Mungu. Nitakuombea grace, utazidi kuwa perfect. Mimi nafanya Mungu kile anataka nifanye. Dhabihu zangu nitalipiwa mbinguni. Because this is the will Mungu ameniitia kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyinyi will yenu ni gani? Will yangu nihubirie watu. Maana amenipatia sauti, amenipatia nguvu. Ndio maana naweza nikaamua tu nihubiri mwezi mzima pasipo kuogopa. Si kwamba huwa sichokagi, huwa nachoka sana. In fact Monday nilichoka maana nilitoka. I release stability kwa mishipa. Yesu makofi.
Nataka tutoe sadaka zetu sasa. Let's give our offerings.